Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan leo amefanya uteuzi kwa wakuu wa mikoa kama ifuatavyo. Amemteua Anton John Mtaka kuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Mtaka alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Simiyu. Amemteua Zainabu Rajab Teraki kuwa mkuu wa mkoa wa Lindi. Kabla ya uteuzi huo, Bi Teraki alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Shinyanga na anachukua nafasi ya Bwana Godfrey Zambia ambaye amestaafu. Amemteua Mhandisi Robert Gabriel Luhumbi kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Kabla ya uteuzi huo, Luhumbi alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Geita. Amemteua Juma Zuberi Omera kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Kabla ya uteuzi huo, Omera alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Katavi. Amemteua Martin Ruben Shigela kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Kabla ya uteuzi huo, Shigela alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Tanga na anachukua nafasi ya Bwana Lohata Erasto Ole Sanare ambaye amemaliza muda wake. Amemteua Meja Jenerali Marco Elisha Gaguti kuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara. Kabla ya uteuzi huo, Meja Jenerali Gaguti alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Kagera na anachukua nafasi ya Bwana Gaspar Bayakanya ambaye atapangiwa majukumu mengine. Amemteua Albert Chalamila kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Kabla ya uteuzi huo, Chalamila alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Mbeya. Amemteua Abubakar Musa Kunenge kuwa mkuu wa mkoa wa Pwani. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Kunenge alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, anachukua nafasi ya mhandisi Evarist Wele Ndikilo ambaye amestaafu. Amemteua Joseph Joseph Mkirikiti kuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Mkirikiti alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Manyara na anachukua nafasi ya Joakim Leonard Wangabo ambaye amestaafu. Amemteua Bilniti Satano Maenge kuwa mkuu wa mkoa wa Singida. Kabla ya uteuzi huo, Maenge alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Dodoma na anachukua nafasi ya Dr. Rehema Nchimbi ambaye amestaafu. Amemteua Dr. Philemon Lugumiliza Sengati kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Sengati alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Tabora. Amemteua John Vianney Mongella kuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Kabla ya uteuzi huo, Mongella alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Mwanza. Amemteua Ali Salim Api kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Kabla ya uteuzi huo, Api alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Iringa. Amemteua Adam Kigoma Malima kuwa mkuu wa mkoa wa Tanga. Kabla ya uteuzi huo, Malima alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Mara. Amemteua Bwana David Zakaria Kafulila kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Kabla ya uteuzi huo, Kafulila anachukua nafasi ya Bwana Idi Hassan Kimata ambaye amestaafu. Amemteua Amos Gabriel Makalla kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Makala anachukua nafasi ya Abubakari Musa Kunenge ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Pwani. Rosemary Staki Senyamule kuwa mkuu wa mkoa wa Geita. Bi Senyamule anachukua nafasi ya Robert Gabriel Luhumbi ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Amemteua Queen Cuthbert Sendiga kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Sendiga anachukua nafasi ya Bwana Ali Salim Api ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Amemteua Brigadier General Charles Mbuge kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera. Mbuge anachukua nafasi ya Major General Marco Elisha Gaguti ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara. Amemteua Mwanamvua Mlindoko kuwa mkuu wa mkoa wa Katavi. Mlindoko anachukua nafasi ya Bwana Juma Zuberi Omera ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Amemteua Steven Gaigai kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Kabla ya uteuzi huo, Gaigai alikuwa ni katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na anachukua nafasi ya Bi Anna Elisha Mghwira ambaye amestaafu. Amemteua Wilbert Agustini Ibuge kuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Brigadier General Ibuge anachukua nafasi ya Bi Christine Mndeme ambaye ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Amemteua Omar Tebweta Mgumba kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Mgumba anachukua nafasi ya Brigadier Nicodemus Mwangela ambaye amestaafu. Amemteua Makongoro Nyerere kuwa mkuu wa mkoa wa Manyara. Bwana Makongoro Nyerere anachukua nafasi ya Bwana Mkilikiti ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa. Amemteua Tobias Emili Andengenye kuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma. Bwana Andengenye anaendelea na wadhifa huo katika mkoa huo wa Kigoma. Amemteua Bwana Maru wa Mwita Rubira kuwa mkuu wa mkoa wa Njombe. Bwana Rubira anaendelea na wadhifa huo katika mkoa huo wa Njombe. Huo ndio uteuzi ambao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amefanya leo. Endelea kukaa karibu na Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Pasco Mwakioma, producer wangu ni Katunzi TZA.